Sawa, kama kawaida, mambo vipi, mambo ni aje? Karibu sana one more time and this is Mnazi TV kutoka Arusha. Mimi naitwa Moni himself, mvuve burudani, Mr. Code 133 as usual bana. Leo ni Hip Hop Legacy Day. Tunaendelea kusherehekea sisi, of course tunaita hivyo, ni sherehe pia za kuendelea kuwakumbuka ndugu zetu wawili. Namzungumzia ndugu yetu ambaye alifariki ilikuwa mwaka 2006, anaitwa Faza Nelly, lakini pia kuna ndugu yetu ambaye amefariki mwaka jana pia 2025, anaitwa GSAN. So niko na mdogo wao hapa. Of course mimi pia ni mdogo wao, lakini huyu hapa ndo mdogo wao mzuri kabisa, vizuri, anaitwa MARLEENE. MARLEENE, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Safi, mzima?
Mzima.
Eh bana, umependeza.
Asante.
Siku zote huwa napenda kuwauliza hivyo watoto wa Arusha wa mikoa mingine wakiambia umependeza, wanasema na uzuri unachangia. Kwa nini Arusha mnasema asante?
Ah, asante. You have to say thank you before you brag.
Okay.
Yes.
Sawa. Okay, mimi na kwanza nitoe shout out kwako bana, bonge moja la performance, sikutegemea the way ambavyo unaonekana na show ambayo umeweza kuifanya.
Oh,
Eh bana, hongera sana.
jamani. Asante sana. Kwani naonekanaje nisifanye show kama hiyo?
Unaonekana mpole.
Ah, mi ni mpole ndio, lakini when it comes to my music, when it comes to my brother's legacy, when it comes to Faza Nelly and GSAN, I'm very aggressive.
Oh yeah. I like that. Okay, hebu tuongelee kidogo kwa upande wa Faza Nelly na upande wa GSAN. Tuanze kwanza na Faza Nelly.
Yes.
Of course ndo brother mkubwa, alianza kutangulia mbele za haki. Alikuwa ni mtu gani in case kama kuna mtu ambaye afahamu? Kwa wewe ambaye ni family member pia.
Alikuwa ni mpendwa wetu, naweza nikasema king of xplastaz. Yeye ndo founder and pia alikuwa kama leader wa hip hop music scene kwenye industry yetu hapa East Africa na Africa kwa ujumla. Alituongoza akatuchongea barabara ile ambayo ndo sasa sisi tunafuata. So much appreciation to my brother, may he rest in peace.
Yeah.
So whenever he is, ajue tu kwamba sisi wadogo zake tutaendelea kufanya vitu tu vikubwa. So yeah, he knows.
Okay, tuje kwa GSAN.
Yes. Oh, GSAN was love, was light, was peace, and he was yani naweza hata nikasema alikuwa kama nabii, he believed in my talent and he invested much time and effort in my talent and everything. Kwanzia nilikuwa mdogo, yani kaka zangu wote hao wamenilea kwenye mziki na wamenilea, yani wamenilea, yani wamenibeba, nikabebeka, nikawa kama hivi unavyoniona. So hao ndo wamenitengeneza nikawa kama hii artist unamuona hapa, ujue wao wamefanya kazi kubwa ya mimi kufika hapa.
Okay.
Yes.
So family ambao pia nadhani wamekuja hapa kwa ajili ya kucelebrate siku hii ya leo tarehe 11.
Yes. Ndio.
Of course ni wengi. Kila mmoja ameonyesha love, kila mmoja upendo wa kwake, si ndio?
Upendo wake. Yes.
Mimi natamani kutoka kwako walau neno, hata maneno mawili matatu. How do you feel?
I'm so happy. I feel blessed. I feel blessed and I feel the love of everyone who has been here. Shout outs to my mom and dad.
Oh yeah.
Wamekuwepo hapa na tulianzia kuanzia makaburini, siku ilianzia makaburini leo, tukaenda kuwasalia wapendwa wetu, tukamaliza tukarudi nyumbani, tukaja hapa. Sasa imagine wazee wetu wamekaa mpaka sasa hivi. You can imagine hivyo vitu, hata huu muziki tunautoa wapi? You see the vibe na ile ni blood ambayo iko kwenye ukoo wetu. Yani sisi tunapenda mziki, wazee wangu wanapenda mziki na ni wazazi ambao wanasupport vipaji.
Okay.
Kwenye jamii yetu wazazi wengi wanafikiria mziki ni uhuni, lakini mziki ni opportunity na ni business, ni dream. Kwa hiyo wazazi pia waangalie upande wa pili pia kwenye vipaji vya watoto. Kama wazazi wetu walivyotusupport, wamesupport my brother, ndo maana tukafika hapa.
Okay.
Yes, much appreciation to every artist who has been here na kunisupport. Yani hiyo yote ni upendo. You see, hii kitu ilikuwa ni kwa ajili ya kuwaenzi wapendwa wetu.
Oh yeah.
So watu wamejitokeza, so I'm speechless. Yes.
Sawa, wakati anafariki Faza Nelly, of course ni kama aliacha kijiti kwa GSAN. Na GSAN alivyofariki pia aliacha kijiti kwa waliopo sasa hivi xplastaz. Miongoni mwao ni wewe pia, si umeelewa vizuri? Ni kipi ambacho tunafahamu mile yao imepumzika, lakini roho zao zinatembea na zinatusikiliza pia.
Kabisa.
Unadhani kama Faza Nelly na GSAN wangekuwa hapa roho zao zinakusikia wewe, ni kipi ambacho kikubwa unawaahidi kwa ajili ya xplastaz?
Nawaahidi siwezi kuacha Mziki. Walichokianzisha tutakiendeleza. Mimi, Kama, Dinei na wote watu, yani the generation inaendelea tu.
Okay.
Hey, kwa hiyo I need them to know that we are praying for them, that we remember them, na pia legacy yao itaendelea kuishi no matter what. Hata kama wamepumzika, sisi tutaliendeleza nini linaitwa libeneke. GSAN ndio alikuwa anapenda kusema hivyo. So yeah, my shout out to my brothers, may they rest in peace. They know that we got this.
Oh, yeah.
Yes.
Sawa, tumalize na wewe. Of course ipo XPLASTAZ, lakini pia kuna time unaimba wewe kama as a solo artist, pia unashirikishwa kwenye ngoma mbili tatu, si kina Conboi, kina nani, wote wanakushirikisha. Wewe kama Marlene, mashabiki zako wategemee nini? Kwa sababu kuna mashabiki wengi wanafuatilia muziki mzuri ambao anatupatia Marlene, wategemee nini?
Wategemee vitu vizuri tu. Naona kama hapa tumekuja na Legacy Hip Hop Legacy Day. Kwa hiyo itakuwa pia ni ulingo kwa ajili ya itakuwa ulingo na platform kwa vizazi vipya vinaokuja. Kama leo umeona performance nyingi sana, so I really appreciate everybody who ambaye amefanya performance hapo. So yani ni upendo, you see? Kwa hiyo vitu kama hivi ni vitu ni vingi tu na ahidi mashabiki zangu, lakini I can't say much. Just stay connected with me. Na XPLASTAZ bado ipo. Yes. Hivyo tu.
Ndio.
Yes.
Nakubali sana. Anaitwa Marlene kutoka XPLASTAZ. Mimi naitwa Moni himself. Endelea kusalia na sisi kwa exclusive zote zitakazoendelea soon.